TV Nuru ya Uislamu inakuletea
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mzee, tunatamani tufahamu jina lako. Mimi kwa jina naitwa Abdullah Mukhtar, sijui unaitwa nani?
Naitwa Abdi Sadi.
Naam, shekhe wetu, tumetoka kusikia hutuba msikitini, shekhe anatupigia hutuba nzuri. Gisi ulivyosikia wewe kimsikio wako, nini malengo ya Ramadhani kuja kwetu sisi?
Ewa, Ramadhani kwetu sisi ni nzuri sana. Kwanza mimi nimefurahi ya Ramadhani, kwangu mimi nifurahi. Ingepatikana hata tukafunga hata miezi miwili mitatu, alhamdulillah, Mungu alileta heri. Kwa mimi, kwa vyangu mimi. Ndio swaumu ni nzuri. Kuna watu wanakunywa pombe, wanafuta bangi, wana nini, wote wameacha. Inakuwa ni heri, ni heri kabisa. Unaona sura za watu zinatakata, zinapendeza. Kwa mimi, kwa vyangu, sura za watu unakuta zinapendeza, mtu anavaa vizuri nini. Wakina dada unakuta wanavaa nguo zisiwezekana, hazistahili kabisa. Lakini hivi kuna utakuta yule anavaa nguo mbaya, leo unavaa nguo nzuri ya kujishimia kabisa, amejishimia, mtakatifu kabisa.
Haya, tunashukuru sana mzee wetu. Endelea kufuata kipindi kinaitwa Maswali na Majibu kwenye TV yetu inaitwa Rais TV. Ukiingia kwa YouTube usisahau kusubscribe na kutia comment yako. Haya, tunashukuru sana mzee. Haya.
Atakayeweza kuna zawadi kuhusu hutuba ambaye Sheikh amezungumza.
Yaani hapo msisahau kuna maswali ambayo yatapitikana kwa yule ambaye ataiweza ana zawadi. Naam Sheikh. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali Sheikh?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru.
Kwa jina naitwa Abdullah Mukhtar, sijui unaitwa nani?
Ismaili.
Naam Sheikh Ismail. Sheikh wetu kaongelea nini katika khutba leo kuhusiana na mwezi wa Ramadhani?
Alhamdulillah. Vingine navyo ni kushukuru kwa Mungu juu anifikisha sasa hivi, juu akiniingiza ndani mu msikitini kuomba kumkumbuka juu alhamdulillah.
Sasa kwa kusikia kwako wewe gisi Sheikh aliongelea kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini lengo ya Ramadhani?
Nini lengo la Ramadhani? Malengo ya saumu.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa juu kuona hiyo mwezi nilifikaga, nabishukuru kwa Mungu.
Ndio. Sawa sawa, tunashukuru sana, Allah kufanyie wepesi. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam mzee, mimi kwa majina naitwa Abdullah Mukhtar, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Naam. Naam Sheikh Musa mzee wetu, umetoka kusikia gisi Sheikh anaongea kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Nini malengo ya Ramadhani kuja kwetu sisi?
Mimi nikuza kusalia hapa, naishi huku Butelele. Natoka kulangua madawa.
Ndio.
Nasikia nilikuza mubisi, nisikia zana anatelemuka bisi, nilikuza hapa kusalia hapa.
Sawa sawa.
Sawa, nilisikia
Ndio.
maneno mazuri Sheikh alishasema hapa.
Ndio.
Ndio Sheikh amesema nini?
Amesema nini sasa kuhusiana na hiyo nani?
Kisa alisema, anasema Muislamu asali mara tano kwa siku mwai mwezi Ramadhani, lakini anasema si mwezi Ramadhani tu, lakini mtu aisi vizuri kisa lipata agawe na ndugu zake mwai mwezi Ramadhani.
Ndio. Sawa sawa mzee, tunashukuru sana na usisahau tena kusubscribe katika channel yetu inaitwa Rais TV. Unaingia katika YouTube unaandika, na usisahau kusubscribe na kutia message kidogo pale kwa ajili ya comment zako.
Haya, nashukuru.
Haya, asalamu alaykum.
Mtazamaji wa TV, hapa tunakuja kabisa kumhoji hapa kijana kidogo hapa.
Wa alaikum salam.
Bwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni sawa? Jina lako nani?
Mimi naitwa Isaka.
Aha, Isaka, hutuba leo tumesikia mengi kuhusu mwezi Ramadhani, sawa?
Ndio.
Sheikh amezungumza lengo ya funga ni nini. Kwanza leo umefunga leo?
Mimi nimefunga leo
Leo siku ngapi leo ambayo umefunga? Siku tatu, siku mbili?
siku mbili.
Asante. Hivi lengo ya kufunga kwetu ni nini?
Alhamdulillah, kwanza kwa nimeingia mwasiku ya Ramadhani kwa mzima. Kwa Kwa sababu kuna wengine wa ndugu zangu Waislamu kwa sasa wapo kwa hii dunia yetu, kwa hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa hii siku ya Ijumaa ya leo ya kwanza ya kuingia Ramadhani, Sheikh ameongea somo yetu sikuwe somo ya ovyo, somo yetu sikuwe somo ya kujishindia njaa. Sasa somo yetu iwe somo ya kusaidia wengine, somo yetu iwe zawadi ya kuonyesha wengine kupata, usipate wepeke. Unatizama mwingine kama ameshakosa, unaenda ukamwambia, kampelekea chenye uko nacho, kama ni kidogo mnachangia tu hivyo. Ramadhani kaandika fresh. Kwa sasa nimeshukuru Mungu. Sheikh amesema somo sio kwenda kulala nyumbani, sio enda huyu mwezi sio wa kuikaa. Sasa huyu mwezi ni zawadi Mwenyezi Mungu ametupa kwa, lakini tusishike ovyo mwezi wa Ramadhani, tuone kama ni zawadi, tusione kama ni mwezi kama unafanana na mwingine mwezi. Tunaona kama ni zawadi yetu inatuangalia. Sasa tutegemee kuwa tuko wacha Mungu, tuwe leo ni mcha Mungu.
Mashaallah. Barakallahu fi. Sasa kamata hiyo hapo.
Unasemaje?
Nasema nashukuru,
Fungua uone kama ndani mna nini, alafu waambie watu.
ndani kuna zawadi. Nashukuru sana, na kesho tena tukutane.
Inshallah.
Nasema Rais TV, kesho au kesho kutwa mtembelee wengine kama mimi inshallah.
Mashaallah. Haya, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Haya, mama hapo. Mama sawa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mama, kwa majina mimi naitwa Abdullah Mukhtar, sijui unaitwa nani?
Naitwa Feza.
Sawa mama Feza. Kuhusikana na mama na masala ambayo imamu anataka kuiongelea kuhusikana na mwezi wa Ramadhani, umesikia nini?
Nini maana ya funga?
Tumesikia mengi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na nini maana ya funga yani?
Maana ya funga ni imani na ucha Mungu na kusoma, kufanya ziki, kusoma Qur'ani kwa sana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana.
Ndio. Sawa sawa, tunashukuru sana. Mama, hapa kidogo hapa kuna zawadi ya maswali ambayo umeulizwa hapo umeweza. Sasa tunakuomba ufungule hiyo zawadi yako na usikie ikoje. Na uambie wengine.
Shukrani.
Sasa unasemaje?
Tunashukuru kabisa. Allah walipeni.
Amina, amina. Sawa sawa, tunashukuru warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum.
Mama, kwa jina sisi tunaitwa Abdullah Mukhtar, sijui unaitwa nani?
Naitwa Sikitu Rajabu.
Naam, sawa mama. Tulikuwa nataka kuulizia tu swali kidogo kuhusiana na mawaidha ambayo nania. Nini maana ya siyami? Maana ya funga.
Yaani maana ya kufunga kumwogopa Mwenyezi Mungu na mtume wetu na kutia yale Mwenyezi Mungu ameyotukataza na kufuata yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha.
Ndio. Mashallah. Sawa sawa, tunashukuru sana sana sana. Yaani leo wamama wanatupiga Sheikh. Sawa sawa. Sasa njoo mama, njoo kidogo, njoo kidogo. Njoo kwanza. Fungua zawadi yako hapa tuone. Alafu kama tulikupa karatasi ya bure. Unasemaje humu ndani?
Shukrani sana. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru.
Sasa nashauri watu wengine wafanye. Sasa niendelea kufuatilia channel Rais TV hapo. Unaingia hata YouTube unaandika hii hapo, usisahau kusubscribe na utajiona mwenyewe jinsi unajibu swali lako. Usisahau kusubscribe na kuacha message kidogo kwa ajili ya maonyo ya nani ya Rais. Sawa? Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mama hapo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Kwa jina naitwa Abdullah Mukhtar, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Hadija Rajabu.
Sawa mama Khadija. Unasemaje, nini maana ya funga?
Kwa kweli funga tunajiemsha kufata maneno ya dini, yani tunafunga, tunafunga tunajikaribisha na kusoma dua sana, na Mungu atujalie kwa funga zetu sisi Waislamu.
Kabisa. Sasa lengo ya Mwenyezi Mungu kuteremsha funga.
Lengo ya Mwenyezi Mungu aituamsha Tufunge na tuishi ibada kwa sana na Qur'ani nyingi.
Ili mradi tupate nini mwisho wake? Malipo ya funga.
Malipo funga mradi yake tupate pepo njema kwa Mwenyezi Mungu.
Mashallah, tupate pepo njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Subiri hapa kidogo. Mama, tuna zawadi yako hii hapa, tunakuomba uifungue na uwahamasishe wengine. Mama, sogea pembeni, sogea. Sogea na zuia.
Tunashukuru Mungu awajalie, awazidishie tena, awafungulie kuniponetoka hapa paru tena kingine.
Mashallah. Amina. Amina. Amina, mashallah. Sasa usisahau kusubscribe hii hapa. Ukiingia hapo utajiona mwenyeji, unajua maswali zako, sivyo? Haya, usisahau kuacha message kidogo kwa ajili ya ujumbe wetu.
Aya, shukran. Aya, salamu.
Haya, tunashukuru sana. Haya. Haya mama, na wewe baki yako kesho.
Bila shaka ndipo mwisho wa kipindi chetu kizuri sana ambacho tulikuwa tuna chamsha bongo, kwa sababu kuna wale ambao hutuba wakifuatilia hutuba wanajikuta kwamba kwa kweli wanalala usingizi, lakini kuna watu walikuwa makini sana. Lengo ya swaumu ni nini? La'allakum tattaqun, ili muwe na uchamungu. Bila shaka hapa tupo Ngagara hapa Quartier Senke. Alhamdulillah, pia ndugu yetu leo ambaye alikuwa na hoja hapo Bwana Abdallah hafidhullah raahu aki sidiza pia kazi na bwana kameraman mchachari sana Haba Sauda, na inshallah bila kusahau kufuatilia channel nzuri sana kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.